Ndugu waandishi wa habari, kwa majina mimi naitwa Hashim Abdalla Mtangala, ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Al Hashim Limited, kampuni ambayo inajishughulisha na shughuli mbalimbali za kijasiriamali. Tunayo Faida Digital Printing, tunayo Alfa TV, lakini tunayo Faida Unique Fashion ambapo tunazo nguo mbalimbali nzuri klaski za wanawake pamoja na wanaume, watoto na wakubwa. Lakini pia tunayo ofisi yetu ya uwakala wa huduma za kifedha inayoitwa Faida Pesa. Lakini pia tunazo huduma zingine ambazo tunazitoa za uzalishaji wa bidhaa mbalimbali za kijasiriamali kama vyakula pamoja na vipodozi. Ndugu zangu waandishi habari, leo nimewaita, lengo kubwa kwanza ni kuja kuwashukuru wadau na wateja wetu mbalimbali kwa huu mwaka wa 2024. Tunawashukuru sana kwa sababu wao ndio walitufanya sisi tufike hapa tulipofika. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wateja wetu na tuwaahidi tu kwamba kile ambacho wamepata kutoka kwetu kwa huu mwaka 2024 watarajie mambo makubwa sana 2025, kwa sababu tumejipanga na tunaenda kufanya vitu vikubwa zaidi. Lakini jambo lingine la pili ambalo pia nitamani niongee na wananachingwea wenzangu pamoja na Watanzania kwa ujumla kupitia nyinyi waandishi wa habari siku ya leo, kwanza ilikuwa ni kutaka niwajulishe mafanikio ya kampuni. Kampuni zetu kama tulivyozitaja hapo mwanzo zina mafanikio makubwa, lakini haya mafanikio yametokana na ushirikiano baina yetu pamoja na wale vijana ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo tunashukuru tumepata mafanikio makubwa sana, na tunasema tumefanikiwa kwa sababu kuna watu wengine wanaamini sana kwamba kuna kuanguka, lakini mimi siamini kwenye kuanguka. Mimi naamini kwenye mafanikio, na mafanikio ambayo nayazungumzia ni kwamba yanatokana na performance. Kwa hiyo mimi naamini tumeperform kile ambacho Mwenyezi Mungu alituandikia, tumeperform. Ukiona kuna kitu kwenye huo wakati bado haujakifanya, ujue kwamba Mungu hajaamua, muda wake haujafika. Lakini kwa vile ambavyo tumevifanya, tunaamini ndivyo Mungu alivyokatupangia tuvifanye ndani ya huu mwaka 2024, na ndicho ambacho tumekifanya. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumefanikiwa nyanja mbalimbali, tumefanikiwa kuimarisha mahusiano na vijana, kwa sababu miongoni mwa tageti zangu kubwa mimi kama kijana ni kuwasaidia vijana wenzangu. Kwa hiyo naamini yapo makundi japo kwa uchache kwa vijana wenzetu wamefanikiwa kupitia kampuni yetu, na ndio kitu ambacho mimi huwa nafurahi na naweza kusimama sehemu yoyote kuonyesha kwamba tunafurahi, tumeamsha hisia nyingi za vijana. Leo tunaona tulikuwa ndio chombo cha habari cha kwanza Nachingwea, lakini leo tuna vyombo vya habari vingi sana. Sasa hayo naamini ni mafanikio ambayo watu wamepata mwamko baada ya kuona kwamba sasa Al Hashim au Alfa TV kuna kitu anakifanya na watu wameona tija yake, tumeona hivyo. Lakini leo tunaona tuna makampuni mengi ya kuprinti, lakini chanzo kilianzia kwetu. Kwa hiyo mimi binafsi yangu kama mkurugenzi ninafurahi sana kuona kwamba lile wazo letu la mwanzo tulokawa nalo linaenda kuamsha vijana wengi na kuona kwamba kumbe hiki kitu kinawezekana. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo mimi kama mkurugenzi naona tumepiga hatua kubwa sana. Kuna vijana wamepata ajira kupitia kampuni yetu, lakini kupitia yale mawazo yetu ambayo tulikuwa nayo kama kampuni, watu wengine wanaona kwamba kumbe hii ni fursa. Kwa hiyo kupitia mawazo yetu tuliokuwa nayo mwanzo, wapo ambao wanapata ajira kwa kujiongeza wao wenyewe kuona kwamba ni fursa ambayo wanaweza wakatembea nayo, lakini pia kuna vijana wamepata ajira kupitia ndani ya kampuni yetu. Kwa hiyo hayo naamini ni mafanikio makubwa na ndio kitu ambacho ninakuwa na mnacho mimi kwenye kuanzisha hiki ambacho nimekianzisha. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mafanikio ambayo tumeyapata kama kampuni kwa mwaka 2024.
Lakini pia nikasema nikutane na waandishi wa habari nije niwaambie wana Nachingwea pamoja na Watanzania kama kampuni kitu gani tunakuja nacho, tunamalizaje huu mwaka, lakini mwaka 2025 tunaenda kuanzaje. Kwa hiyo nikasema niwaite waandishi wa habari nije niwaambie kwamba huu mwaka tutaumaliza kwa staili gani, lakini pia 2025 pia tunaianzaje kama kampuni. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii, ndugu waandishi wa habari, kama nilivyotangulia kusema kwamba lengo kubwa ni kuwasaidia vijana Wanachingwea waweze kupata riziki kupitia kile ambacho wao wanacho, kwa sababu ninachoamini mimi ni kwamba kila mmoja ana kipawa chake, isipokuwa tu ule muda au hamasa ya kutumia kile kipawa chake ndio inayokuwa ndogo. Kwa hiyo hilo jukumu nimeamua kulibeba niweze kuhamasisha, kusimama na vijana wa Nachingwea waweze kupata riziki kupitia vile ambavyo wanavyo. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kuwatambulisha pia ujio wa vitu vingine vipya vinavyowalenga kuwanufaisha sana vijana wetu wa wilaya Nachingwea na maeneo ya jirani. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuambia kwamba tunao ujio wa lebo mpya ya mziki. Kwa hiyo tutaenda kuitambulisha hiyo lebo siku ya tarehe 25, na naamini hata wale wasanii ambao wapo kwenye hiyo lebo tutaenda kuwatambua hiyo siku ya tarehe 25. Kwa hiyo tunayo lebo mpya ya mziki ambayo inaenda kwa jina la Faida Music. Kwa hiyo nitumie pia nafasi hii kuwakaribisha vijana mbalimbali, ukiachana na wale ambao tayari tumeshaanza nao, tumesha rekodi nao, vijana wako vizuri. Wale ambao wanahisi wana kipaji, basi tuwakaribishe waje kutumia hiyo fursa kwa lengo la kumfanya kijana anufaike na kile ambacho kipaji ambacho yeye anacho. Lakini pia tuna kitu kingine kipya ambacho kinakuja. Vijana tumeona kwamba tujikite sana kwenye muziki pamoja na filamu. Kwa hiyo kuna ujio wa Faida Filamu ambayo inawakaribisha au inawatumia wasanii wa filamu wa wilayani Nachingwea na maeneo ya jirani kuonyesha uwezo wao kwenye upande wa filamu. Kwa hiyo tunayo filamu ambayo tumeshairekodi, tunategemea siku ya tarehe 25 tukafanye uzinduzi wa hiyo filamu. Hiyo pia imekusanya vijana wengi sana. Kwa hiyo tunaamini sasa lile lengo la kwenda kuwainua vijana wa wilaya Nachingwea na vijana ambao wametuzunguka jirani kupitia kampuni yetu tunaenda kufanikiwa. Kwa hiyo naamini huu mwaka tutaenda kuufunga hivyo, tutaenda kuufunga kwa uzinduzi wa hiyo lebo ya music, lakini pia tutaenda kuufunga huu mwaka kwa kuzindua hiyo filamu yetu ambayo tumerekodi hapa hapa Nachingwea, wasanii wa hapa hapa Nachingwea. Nachingwea jamani, ina vipaji. Ukija ukaiona ile filamu au ukasikiliza ule music ambayo tumezalisha kupitia Faida Music, unaweza ukaamini kwamba ni kweli Nachingwea vijana wanahitaji kupewa tu backup ili waweze kwenda mbele. Tuna vijana wazuri, tuna vijana wenye vipaji, na lengo ni kuwafanya vijana waweze kufanikiwa kutokana na kile ambacho wanacho. Kwa hiyo tunayo Faida Filamu ambayo nayo tunaenda kuizindua kupitia hiyo filamu yetu ya kwanza ambayo nafikiri tutaenda director wa hiyo filamu ataenda kuielezea vizuri ili mtu ajue kwamba hiyo filamu ina jina gani na watu wajiandae vipi. Kwa hiyo hiyo filamu tutaizindua hiyo siku ya tarehe 25, lakini pia tutairusha kupitia chaneli yetu ya Alfa TV. Lengo ni kutaka kuonyesha vijana wa Nachingwea kwamba kile ambacho wao wanacho kinaweza kikawasaidia kupata kipato. Kwa hiyo hayo ndio malengo mapana ya kampuni.
Yes bana, waandishi wa habari, mimi naitwa Ismail Hamisi, ni staff ndani ya kampuni ya Al Hasheem, lakini pia kwenye upande wa filamu ambayo ameelezea kwa maana ya Faida Filamu, kwenye filamu ambayo tunakwenda kuanza nayo, mimi ndio nimeiandika, lakini pia nimedirect hii sinema. Ni sinema mzuri ambayo kwa watakaopata bahati ya kuitizama wanaweza kuja kutuandikia maoni yao na kutuambia kwa kiasi gani, kama ambavyo mkurugenzi amesema, Nachingwea ina vipaji na ina watu ambao wako tayari kufanya. Walichokuwa wanahitaji ni kupewa hiyo backup ambayo mkurugenzi hapa yeye ameitoa, kuwapa vijana fursa kuonyesha kile ambacho wao wanacho. Sinema yetu hii ya kwanza ambayo tunakwenda kuanza nayo inaitwa Gereza la Mapenzi. Gereza la Mapenzi ni fumbo kubwa sana ambalo linakwenda kufumbuliwa ndani ya filamu yenyewe. Kwa nini Gereza la Mapenzi? Tutakwenda kujua mara baada ya kuitizama filamu hiyo. Tarehe 25 ndo tumechagua kuifanya siku ya kuizindua. Wapi tunakwenda kuizindua tutazidi kuwafahamisha kadri utaratibu unavyozidi kuwekwa sawa. Lakini niwahakikishie tu itakuwa ni sehemu nzuri ambayo kila mmoja wenu ataenjoy kuwepo hapo. Lakini pia kulikuwa na utaratibu wa watakaohitaji kuja kuwa mashuhuda kwenye hiyo siku, utaratibu upi utakaowafanya kuwepo. Na utaratibu pia tutauweka na utakuwa ni rafiki na ni very affordable kwa kila mmoja ambaye atafikiwa. Kwa hiyo niseme tu filamu hii ni ya Wanachingwea, Wanalindi, lakini pia Watanzania kwa ujumla wake. Kwa hiyo kila Mtanzania, kila Mwanalindi, Mwananachingwea na popote pale ambapo yupo mwananchi ambaye anapata nafasi ya kututizama kwa wakati huu, basi ajue kwamba hakutokuwa na masharti magumu ya yeye kuwepo kwenye eneo ambalo sinema itakwenda kuzinduliwa, lakini pia hakutokuwa na masharti magumu ya yeye kuifuatilia. Kama ambavyo alisema mkurugenzi pale mwanzo, filamu hii tumezamiria kuiweka kwa mfumo wa episode kuanzia namba 1 mpaka pale itakapokwenda kuishia, lakini sehemu ambayo tutakuwa tukiiweka ni kwenye online ya Alfa TV, ndiko ambako itakuwa inapatikana. Hakutokuwa na sehemu nyingine yoyote ya kuweza kuipata sinema hii zaidi ya kuja hapo ili uweze kuifuatilia sinema. Kwa hiyo niwaambie ndugu waandishi wa habari, mjiandae kwa ajili ya mapambano. Kazi ziko nyingi sana pale ofisini, tunaendelea ku produce movie baada ya movie, movie baada ya movie. Kuna movie kama ambavyo amesema zinakuja na ujumbe mzito kwa ajili ya sisi vijana kutuhamasisha kupambana, lakini zipo ambazo zinatukumbusha sisi ni nani, tunakwenda wapi na tumetoka wapi. Kwa hiyo ni kazi ziko nyingi na watu wajiandae. Na kama ambavyo amesema watu wanakaribishwa, watu wanakaribishwa. Kama ambavyo unafahamu movie huwa inabeba mtaji mkubwa sana wa watu, na katika 100% ya utengenezaji wa filamu karibia 70% ya mahitaji ni binadamu ambao wanakwenda kushiriki kwenye movie. Kwa hiyo tuna mahitaji makubwa sana ya watu ambao tutakwenda kufanya nao. Utaratibu uko wazi kwa mtu yoyote ambaye ataona mimi nina kipaji au nahitaji kujifunza, atafika kwenye ofisi zetu za Al Hashim Company, atakutana na wahusika na atapewa utaratibu kamili wa namna gani wa yeye kuweza kujiunga au kuja kushirikiana na sisi katika kazi nyingine ambazo zinakuja. Lakini kwa hii ambayo tunaizungumzia Gereza la Mapenzi tayari imekwisha kamilika. Tunachokisubiri ni siku rasmi ya kuizindua na baada ya hapo tuanze kuiweka pale na watu wawe wanaifuatilia. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Lakini kulikuwa na jingine kuhusiana na music, uliulizwa hapo wanahitajika, kuna wasanii wangapi? Kampuni imeanza na wasanii watatu ambao tayari wako official, wamesha rekodi kupitia kwenye studio zetu wenyewe za Alpha Records. Kwa hiyo wapo watatu ambao tumeanza nao, lakini pia nafasi bado iko wazi, ila utaratibu ndio utakaotumika wa kuendelea kuadapt wasanii wengine na kuongeza pale. Tutauweka wazi kadri ambavyo Mungu atatujalia kutupa uhai, lakini kimsingi ni kwamba tumeanza na wasanii watatu ambao tayari wamekwisha rekodi, na isingekuwa sehemu sahihi kwa wakati huu kutaja majina yao mpaka siku ya tarehe 25 ambapo tutakwenda kufanya uzinduzi rasmi wa lebo hii. Naamini hii ni lebo ya kwanza kabisa kuwepo kwa ukanda huu wa Lindi huku, kwa mkoa huu wa Lindi. Hakuna lebo yoyote ambayo imewaweka wasanii pamoja na kuwasimamia. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni kuonyesha kwamba kweli tumedhamiria kuwapa nafasi vijana wale wenye kipaji, wenye ushawishi, lakini pia wenye uhitaji wa kuwa sehemu kama hii. Kwa hiyo kuwepo kwa lebo hii ya kwanza, tunaamini zitaenda kuzaliwa lebo nyingi sana, na ndicho kitu ambacho tunahitaji. Vijana wako wengi sana ambao wanaimba, wanazagaazagaa, hawana sehemu yoyote ya kwenda kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo tunategemea matokeo chanya mara baada ya lebo hii kuzinduliwa rasmi. Kwa hiyo niwahakikishie mtaendelea kupata muziki mzuri, wasanii ambao tutakwenda kuwazindua sio wachanga, nyinyi wenyewe mnawafahamu, lakini kutokana na umahiri wa hii lebo na namna ambavyo tulikaa nao chini kwa muda mrefu, watakuja na kitu ambacho kitawashangaza, sababu wameenda kubadilika mara baada ya kukalishwa chini, kupigwa msasa na baadhi ya watu ambao tuko nao ofisini ambao kidogo nao wana knowledge kuhusiana na music. Kwa hiyo hilo ndio ambalo siku ya leo sisi tulidhamiria kuwaita hapa na kuwaambia waandishi wana Nachingwea, mkoa wa Lindi na Tanzania kwa ujumla kupitia nyinyi waandishi wa habari.